Bible Hour. Bible Hour.
Kitu gani kinitenge nawe Yesu? Kitu gani kinitoe kwako? Je, ni dhiki sikuja kitu duniani? Je, ni uchi nalizaliwa uchi? Je, ni njaa?
Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwakaribishe tena watazamaji wetu wa TV ya Simulizi Zinaishi siku ya leo ya Jumapili tena ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Napenda niwakaribishe katika kipindi chetu cha Bible Hour mkiwa na mtangazaji wenu Mary Saniki. Niwakaribishe tena tena tena. Nipende kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa siku ya wiki iliyopita ambayo mlikuwa pamoja nasi. Najua wengi mlibarikiwa, wengi Mungu aliwafungua kwa namna tofauti, maana mlisikia neno la Mungu ambalo alilitoa mchungaji. Mlianza mwaka vizuri na Bwana. Lakini hatujawaacha pia, na siku hii ya leo tena tutakuwa na vipindi kama vitatu, lakini tutaanza na kipindi cha kwanza cha neno la Mungu ambalo tena kwa namna tofauti mno tunapenda kumshukuru Mungu, maana ametupa tena mchungaji wetu ambaye tulikuwa naye mwanzo wa kipindi hichi, na siku ya leo tunakuwa naye tena ambaye ni mchungaji mtheolojia Justin Muhombo ambaye anatokea usharika wa Tanga, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Leo mchungaji anasema amekuja kutupa neno la uzima ambalo litatupa umuhimu au nguvu ya kumwamini au kumtegemea Mungu katika kila jambo. Tunajua wengi, kila mtu ana tegemeo lake. Hata maandiko amesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini siku ya leo mchungaji anatukumbusha tena katika neno hilo kwamba tumtegemee Mungu. Basi nisiongee sana nikawamalizia uhondo, nikawamalizia nini mchungaji anataka kusema. Niwakaribishe watazamaji wetu mpate kusikia neno la Mungu ambalo linatoka kwa mpako mafuta wake aliyemwandaa siku hii ya leo. Karibuni msikie neno la Mungu.
Nichukue fursa hii kukaribisha mtazamaji wa TV hii ya Simulizi na katika kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Bible Hour. Na leo tena uko nami mtheolojia Justin Muhombo ama mchungaji msaidizi katika ushirika wa KKKT Kisosora, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki hapa Tanga mjini. Na leo hii nataka tutafakari mambo mawili pia kama ambavyo tulitafakari kwenye kipindi cha kwanza, lakini leo tutaangalia nguvu ya neno la Mungu, lakini pia faida zinazopatikana katika kumtegemea Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania, liko neno ambalo linasema kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo vya mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa ukiangalia neno hili linatuonyesha kwamba neno la Mungu, yani Mungu aliumba mbingu na nchi, neno lake huwa lina tabia ya kuwa na nguvu. Na ukichunguza zaidi neno, ukianzia kitabu kile pia cha Mwanzo, hata uumbaji wa kwanza kabisa Mungu alitamka neno. Alitamka neno akisema na iwe nuru, akatenganisha nuru na giza. Lakini pia karibu kila alichokiumba alitamka neno, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, alikuwa akitumia neno. Na kuna neno lingine ambalo pia linapatikana kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa kwanza. Ukisoma pale anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, wala pasipo neno hakuna chochote ambacho kilifanyika. Kwa hiyo neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo pia, lakini pia ni neno lake pia ni Biblia, lina nguvu. Ndivyo Biblia inavyotuambia kwamba lina nguvu, lakini si nguvu tu ile ya kawaida, linaweza kukuonyesha hata njia ya kuweza kutembea katika maisha yako. Kwa hiyo neno la Mungu unapokaa nalo, mahali pengine Biblia inasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kututendea yale ambayo tunayahitaji kwenye maisha yetu. Unahitaji kuolewa, unaingia kwenye neno la Mungu. Unahitaji kufunga ndoa, unaingia kwenye neno la Mungu. Unahitaji fedha, uchumi wako ubadilike, unahitaji neno la Mungu la kuweza kukusaidia kujua utaweza vipi kupata Uchumi wako uweze kukusaidia katika maisha yako.
Nishike mkono Mungu wangu, nishike mkono na kukimbilia, usiniache Mungu wangu.
Asante mchungaji kwa neno zuri. Sasa tunaendelea, kinachofuatia tutakuwa na dada Joy Kahuro. Huyu atatupa hadithi fupi sana au story fupi ambayo ipo katika Biblia inayomuongelea au inaongelea familia ya Elimeleki ambaye alikimbia katika mji wa Yuda. Dada Joy anajua atatufundisha nini juu ya hichi ambacho amekiandaa siku ya leo. Hebu tusikilize hii story kidogo kwenye Biblia, tusikilize nini kilichomo. Dada Joy, nakukaribisha na Mungu akutumie vile ambavyo amekuandaa. Amina.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna familia ya Bwana Elimelek ambayo alikuwa na vijana wake wawili, Maloni na Kilion, pamoja na mke wake Naomi. Familia ya Elimelek ilihamia nchi ya jirani Moabu kutokea mji wa Bethlehem nchi ya Yuda kukimbia janga la njaa iliyokuta nchi yake kwa wakati huo. Miaka ikapita na vijana wao wakaoa binti za Kimoabu, Orpa pamoja na Ruth. Na baadaye baada ya miaka kupita, Bwana Elimelek pamoja na vijana wake wakaaga dunia na kuacha wajane watatu, akiwa ni mama mkwe Naomi pamoja na wakwe zake Ruth na Orpa. Miaka kadhaa ikapita, Bi Naomi akaona ni vema kurudia nchi yake ya Yuda. Bi Naomi akawasihi na kuwaaga binti zake za Kimoabu na kuwaambia wapate kurudi katika familia zao, kwa maana yeye anarudi katika nchi yake ya Yuda. Orpa akalia sana na kumbusu mamkwe wake na kisha kurudi katika familia yake. Lakini binti yake mwingine Ruth alimwambia mama mkwe wake kwamba hatoweza kurudi, ataambatana naye mpaka kifo kitakapowatenganisha. Bibi Naomi akamsihi sana binti yake Ruth kurudi kwenye familia yake, lakini Ruth akasisitiza na akasihi sana kwenda na mama mkwe wake popote aendapo. Naomi hakuwa na jingine la kufanya zaidi ya kukubali na kurudi na binti yake Naomi katika nchi yake ya Yuda. Kutokana na msisitizo wa Ruth kuambatana na mama mkwe wake Naomi kurudi naye nchi ya Yuda, Naomi alimsihi sana Ruth kurudi katika familia yake, lakini Ruth alisisitiza kuambatana na mama mkwe wake popote aendapo. Watu wengi walishangazwa na ujio wa Naomi katika nchi ya Yuda. Wengi walimlaki, kumshangaa na kumuuliza maswali mbalimbali, lakini yeye alikaa kuwajibu kwa huzuni na sononeko kubwa, akiwaambia aliondoka na vitu pamoja na familia yake, lakini amerudi hana kitu na ni mjane. Kutokana na stori hii ya familia Elimeleki, tunapata fundisho gani kama watoto wa Mungu? Tunajifunza kwamba ukipitia changamoto yoyote kama mwana wa Mungu, usiache kumtegemea yeye na wala usifuate njia zingine ambazo ni tofauti na njia zake. Usiache kusikiliza mwendelezo wa stori ya Elimelek muda na wakati mwingine wa Lisaa la Biblia. Pia usisahau kusubscribe channel ya Simulizi Zinaishi.
Nashukuru dada Joy kutupa somo, maana wengine walikuwa hawajui habari hizi na wamezisikia leo. Kwa hiyo tunakushukuru sana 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 sana. Katika yote hayo nipende kuwashukuru sana watazamaji wetu. Nadhani mmepata kile kitu ambacho leo tumekiandaa kwa ajili yenu. Nadhani mmebarikiwa, mmesikiliza neno la Mungu, mmesikiliza hadithi kutoka kwa dada Joy, mmesikiliza mwimbaji wetu wa leo. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Niwakaribishe tena wiki ijayo siku kama hii ya leo, muda kama huu, katika kipindi kijacho. Usisite kutufuatilia katika tovuti zetu, katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, WhatsApp, Instagram. Tunakaribisha. Instagram tutapata katika Simulizi Zinaishi, Facebook pia tutapata katika Simulizi Zinaishi. Niwatakie siku njema yenye mafanikio mema. Tukutane wiki ijayo. Bye.
Bible Hour. Bible Hour.